Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-aziz fi surati an-Nahl, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji popote pale mlipo duniani, kwa mara nyingine tena ndugu yako Haidari nazungumza nawe nikiwa hapa Dar es Salaam, lakini jambo kubwa hasa ni kujaribu kukumbushana, kwani nafahamu hiki nitakachokizungumza wengi mnakijua, kwa kuwa nafahamu sehemu kubwa ya wasikilizaji wangu ni waalimu wangu. Hivyo natarajia hiki kitakachotoka hapa ni ukumbusho tu na si vinginevyo. Na leo hasa nimepasa kuona kwamba cha kukumbushana kikubwa ni juu ya kujitahidi, kujipinda kuelekea kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa umetekeleza lengo lako halisi la ile sababu ya msingi ya wewe kuletwa katika huu ulimwengu, kama aya inavyozungumza na kuthibitisha haya katika sura Zariyat aya namba 56. Hii ni sura ya 51 katika kumsahafu wa Qur'ani. Allah anasema hivi: wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, majini na wanadamu wasingeumbwa isipokuwa sababu ya kuumbwa kwao ni kumwabudu. Lakini katika huko kuabudu, kila mmoja amechukua njia yake ya ufahamu. Lakini ukweli ni kwamba kuabudu kwa definition ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha kwamba ibada ni kila kile ambacho kikitendwa Mwenyezi Mungu kinamfurahisha, au kuachwa kwake Mwenyezi Mungu anafurahi. Hiyo ni ibada. Hivyo basi tunaweza kusema ibada ni kutenda mema na kuyaacha mabaya, lakini pia kuamrisha mema na kukataza mabaya. Hayo yote ni ibada. Ndugu zangu, inasikitisha sana kuona mwanadamu mara baada ya kufika kwenye ulimwengu na kuifikia ngazi fulani anachokiita yeye kuwa ndiyo mafanikio kwa tafsiri yake yeye, jambo hili linamtoa kabisa katika lengo mama lililomleta katika hii dunia. Hata kama itafika mahali atafanya kazi hiyo ya ibada, lakini ibada hiyo kwake yeye itakuwa ni kitu nyongeza tu katika yale anayoyatenda katika hii dunia, si katika kipaumbele. Mpime ndugu yako uliye naye, unayeishi naye, unayeshirikiana naye katika lolote. Tazama zile nyakati za ibada kuu ambazo wengi tumezitafsiri kwamba ndiyo ibada halisi. Kwa mfano swala, ni kwa kiasi gani anafurahiwa kufikiwa na huo muda wa swala? Lakini pia katika wakati wa shughuli zake anazoziona yeye ni muhimu na muda wa swala umefika, ni kwa kiwango gani anajishughulisha na hiyo swala? Lakini pia hata kama imetokea ni kweli kuna mazingira yaliyomzuia kisheria asiendee swala kwa ule muda wa muwafaka, lakini je, mara baada anapopata muda atakapokuwa amekamilisha yale majukumu yake, ni kwa vipi anajituma kwenda hata kama kuisali ile swala kwa kulipia? Je, anaumia? Lakini wewe mwenyewe jitazame, unaumwa kwa kiasi gani unapopitwa na kipindi labda. Mathalan, mwezi mtukufu wa Ramadhani umefika, ni miongoni mwa ibada ambazo zinatendeka kila mwaka. Je, Kukaribia kwake au kufika kwake ni kwa kiasi gani wewe moyo wako unakuwa radhi au furaha inakuwa ya kiwango gani kwako, kwa sababu utaona kwamba muda ukifika wa ibada, aina ya maneno unayoyazungumza yatatoa tafsiri halisi kwamba wewe kwako jambo hili liko kiwango gani, au unalifurahia kiwango gani, au pengine kwako wewe kipaumbele chake ni changapi kwako. Ndugu zangu, si ajabu kumsikia mtu anasema da, mwezi wa Ramadhani huo ushafika, ni mwezi wa kununa huo bwana. Hey, ni mwezi wa gharama, ni mwezi wa hivi. Yani anajaribu kuutia hila kama vile ni tatizo kwake. Hicho ni kipimo kitakachokujulisha kwamba ibada ya kumwendea Mwenyezi Mungu kwa ndugu yako huyu si kipaumbele chake. Lakini tazama yale mambo ambayo yeye anayaita ndiyo nguzo au ngazi ya kuyafikia mafanikio yake, namna anavyohangaika nalo, namna anavyoshughulika nalo. Mfano mdogo si haya tunaoishi nayo majumbani. Hawa wanetu namna tunavyowalea, malezi tunayowalea kiroho, ile misingi ya kiroho tunavyowapa, ile juhudi ya kuandaa roho zao kumwelekea Mwenyezi Mungu, juhudi zetu jinsi zilivyo na juhudi zile ambazo tunazifanya kama maandalizi ya namna ya kukabiliana na dunia yake. Hicho ni kipimo cha kutosha kuona kwamba kwetu sisi ibada ni kipaumbele kiasi gani. Mtoto anapokwenda shule asubuhi, ni mzazi ndiye anayeshughulika kumtafutia hata viatu vyake, kumnyoshea nguo zake vizuri, na kama yule wa gari basi atatoka yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba anampandisha gari ndilo linalokwenda huko shule. Lakini pia kama si hapatumii gari, yeye mwenyewe pengine anaweza hata kumpeleka huko shule. Tazama basi unapofika muda wa kumpeleka madrasa au kwenda madrasa, na huenda mtoto mwenyewe madrasa akaenda mwenyewe kwa sababu wenzake wanakwenda, naye atajitumbukiza huko. Lakini pia hata atakapokuja kutaka mahitaji yanayohitajika kule madrasa, aina ya majibu anayotoa yataonesha kwamba si kipaumbele chake hicho. Hawa walimu wenu sasa hivi wamekuwa wasumbufu sana. Toka lini Qur'ani ikauzwa? Ah, mimi nifunge bwana, nitakula nini bwana? Mimi kwanza shughuli zangu nyingi, shughuli zangu mimi za zege, shughuli zangu mimi za kutembea mtaani muda wote natembeza vitu, jua kali kama hili nitafunga funga vipi? Huyo Mungu mwenyewe ananiona shughuli zangu bwana. Mungu ni mwingi wa huruma bwana. Maneno yale ya kujitia moyo yanakuja mengi ya namna hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anawafahamisha wale watu waliokuwa wakiogopa kwenda kupigana katika vita vya Badri, vita ambayo inasemekana joto lilikuwa kali sana Mashariki ya Kati. Lakini Mwenyezi Mungu akawajibu hivi, hao wanaojizuia kwenda vitani katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa hofu ya kuogopa joto, waambie joto la kaburini ni kali zaidi. Joto litakalopatikana siku ya Kiyama ni kali zaidi. Nafikiri kwa wale ambao wameweza kufika nchi yoyote katika Mashariki ya Kati, mimi binafsi nimefika Saudi Arabia katika nyakati zile za joto, nimeweza kupata ule uzoefu wa lile joto lilivyo kule, si kawaida. Sasa hata nilipokuja kuambiwa katika Qur'ani mbele ya Mwenyezi Mungu hili ni cha mtoto, basi naelewa kwamba hali itakuwaje. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, baadhi ya watu tumekuwa tukichukua sababu ambazo mbele ya Mwenyezi Mungu si sababu za kukunusuru. Wakati mwingine mtu achukua sababu za kiulemavu, labda mimi ni mlemavu bwana, nitawezaje kutoa sadaka? Mimi niko katika hali hii, nitawezaje kutimiza jukumu hilo? Lakini ndugu zangu, kiukweli mbele ya Mwenyezi Mungu hatazami aina ya mwili wako umetengemaa kiasi gani.
Tunakutana hapa na maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pale aliposema kwamba Mwenyezi Mungu hatizami sura zenu wala hatizami mavazi yenu, lakini anatizama nyoyo zenu. Tunaposema nyoyo, kuna tafsiri nyingi, lakini baadhi ya watu hasa wanasaikolojia, tafsiri ya nafsi wanaisema hivi: ni ule mfumo wa mwili, akili na ufahamu wako wa mambo. Ule ndio tunasema nafsi, kwa sababu wenyewe ndio unabeba utaratibu mzima wa kujua zuri na baya, kuchagua kinachotakiwa kufanywa na kuachwa. Lakini pia huo mfumo ndio unaoweza kupokea kisha na kusema hiki nimekipokea tu, lakini hapana, wenyewe unapigana na ukweli, kwa sababu ni kweli akili ili iweze kufanikisha mambo yake vizuri inahitaji elimu, lakini bado akili hii ina uwezo wa kuichagua hiyo elimu. Kwa mfano, uchawi ni elimu. Kama wewe huna elimu ya uchawi, huwezi kuwa mchawi hata siku moja, haiwezekani. Vyovyote utakavyosema, iwe ni haramu iwe ni halali, hapa tunazungumzia ile elimu yenyewe, hiyo ni elimu. Lakini je, elimu hiyo ni sahihi? Akili itakwambia hapana, elimu hiyo haitakusaidia. Akili inasema, kwa sababu akili siku zote ni kitu chenye uwezo wa kuweza kukunasihi wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, kitu kikubwa cha kuangalia hapa, chochote unachokifanya, je, kimelenga katika ibada? Kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu anakifurahia unapokifanya? Lakini kama hakifai na mbele ya Mwenyezi Mungu si kitu chenye kukupa faida, una haja gani ya kubaki nacho? Kwa sababu hakuna asiyejua kwamba mwisho wa maisha ya ulimwengu huu ni kifo. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyozungumza, kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata. Hivi ni kwa nini mnamkufuru Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyinyi ni maiti watarajiwa? Thumma yuhyikum, baada ya kufa Mwenyezi Mungu atakuhuisheni. Thumma ilaihi turjaun, kisha atakurejesheni kwake. Kwa lengo gani? Kwa lengo la kwenda kwanza kuulizwa zamana ya uhai ambayo ulipewa katika huu ulimwengu, uliitunza kiasi gani, lakini uliithamini kiasi gani? Namna ya kuithamini kwake ni kule kuitendea kazi kama maelekezo yalivyokuja, kwa sababu Mwenyezi Mungu mara baada ya kukupa maisha ya uhai akakupa na mwongozo wa namna ya kuyaendesha. Ni vipi unayaendesha? Umeendesha kwa utaratibu ule ambao yeye aliyekupa maisha hayo ametaka? Kwa sababu ni kama vile unavyoajiriwa kazini, unapewa vitendea kazi, lakini na namna pia ya kutenda ile kazi, ili kuwe na uwezekano wa kulaumiwa kama utaharibu ile kazi, ili ikiwezekana hata kufungwa ufungwe kwa misingi ya halali kabisa, kwa sababu zile facility zote ambazo zingekuwezesha kuikamilisha ile kazi ulipewa. Ndiyo maana hata baadhi ya kazi serikalini huko wanaambiwa wakandarasi warudie ile kazi kwa gharama zao, kwa sababu tayari serikali kwa upande wake ilitekeleza matakwa yote ya kimkataba. Sasa wewe kwa upande wako lazima uje uulizwe hii neema ya uhai uliopewa. Lakini si neema ya uhai tu, neema ile ya vitendea kazi ambavyo vingekusaidia kuishi kwa mujibu wa matakwa ya huyo aliyekupatia huo uhai ulipewa. Thumma latusaluna yaumaidhin ani naim, kisha mtakuja muulizwe neema ya Mwenyezi Mungu ni kwa vipi mliitumia.
Matumizi mabaya ya aina yoyote ya neema ambayo wewe umekabidhiwa ni sababu ya kuingia katika adhabu, kama ambavyo unaweza kwenda gerezani kwa kosa la kuharibu kazi ya serikali au nyingine yoyote ya kimkataba, ndivyo hivyo hivyo unavyoweza kuingia katika makosa na adhabu ya Mwenyezi Mungu kama umeshindwa kwenda na matakwa ya kimkataba. Ndugu yangu, ni nini unafikiria kwa wakati huu? Hebu jaribu kupima na ujikague dhana zile ambazo Mwenyezi Mungu ametaka uwe nazo ili iwe rahisi wewe kutekeleza yale aliyoyataka. Zimekamilika? Lakini mahali pa kujitazama zaidi ni mfumo wako wa akili uko sawa sawa? Kwa sababu penyewe hapo ndipo mahali utakapokwenda kuulizwa vizuri zaidi. Katika neema kubwa anayopewa mwanadamu, mojawapo ni kuwa na akili timamu. Na ndiyo maana utaona katika sheria ya Kiislamu yule aliyepungukiwa na akili hana neno, haulizwi, na wanasema yule kalamu haiandiki, na aliyelala usingizi pale hatendi wala halazimiki kutenda. Lakini mtu ambaye uko active, akili ziko sawa, hujachanganyikiwa na lolote, na umefikia wakati wa kutenda, dhana za kutendea unazo, vipi usitekeleze majukumu yako? Kwa hiyo kila mmoja atakuja kulaumiwa kwa sababu ya mujibu aliopewa, kwa sababu ya wajibu alioukwepa, kwa sababu ya majukumu ambayo kimsingi ni ya kwake kisha hakuyatekeleza. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kumalizia niseme tu kwamba tujitahidi kukumbuka kwamba sisi ulimwenguni hapa hatukuletwa kwa lengo la kuja tukae tu, bali tuliletwa kwa makusudi maalum. Na kwanza haingia akilini, isingewezekana Mwenyezi Mungu atulete alafu iwe basi basi tu. Ayahsabu insanu an yutila kasuda, hivi mwanadamu anadhani tumemuumba hivi bure bure tu, asipewe utaratibu, asiwekewe sheria, asiende katika kanuni? Hapana, bali kaletwa kwa kanuni maalum ya yeye kutakiwa kuzifuata, kaletwa kwa sababu maalum ya kuletwa kwake, lakini pia kawekewa na njia ya kupita, apiteje. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa haya inatosha kwa leo. Popote pale mlipo, insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia, saa na wakati mwingine atakayetujalia Allah, tutaendelea kupeana kile ambacho tutakuwa nacho kwa wakati huo, lakini kwa sasa tuishie hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah.